Back, there was a time you were performing the song Uko Nami and you got a little bit emotional, I would say. Maybe you can tell us a kidogo tu about that specific moment.
Yeah, ilikuwa personal. Hii ngoma nikirekodi yenyewe ilikuwa Tanzania. Hiyo ndio time tulikuwa na mapenzi na Nadia, ndio tumeanza. Amepata ball ya kwanza aka miscarriage. So hiyo kitu ilikuwa inanipiga sana. After some time pia nikapoteza babangu. So ilikuwa ni wakati wa tsunami kwangu, but hii ngoma venye ilikuja kwa maisha yangu pia ikani comfort. Ikaniweka zone, ikaniambia yo, kila kitu yenye inafanyika ni mtihani na itakuja kuisha. So ni ngoma mi personally anytime nikiwa juzi nikiwa Lodwar naimba, and then pia unaona reception ya watu, unaona venye yani pia venye ulilia studio ndio pia yani unapata vibe ingine, watu wanapenda ngoma hadi nikakosa kujicontrol.
Yeah.
Yeah, mwanaume ndio lia sometimes pia ni poa kulia, I say I help.
Yeah, it's allowed. Yeah.
So nikajipata pia hiyo moment imenibeba, but it was a good moment. Na reflect pia zile shida nimepitia nyuma, na reflect kwenye nimetoka na kwenye niko sahi, yani blessings tu peke yake, yeah.